Amini kabisa hapo ulipo hujui ngozi yako ni aina gani, ni rangi gani, yani upo upo tu mradi unapumua, wewe una stress. Na ukiona wenzako wanapendeza, wanavaa, wanawaka, sura zinawaka, ngozi zinawaka, hawajatia makeup yoyote, hawajatia sijui nini lolote, hawajatia mkorogo wowote, just hivyo tu, ukimshika hivi ni glass skinned. Wazee wa glass skinned, glass skin, glass skin zikiwa skin kote zinakuwa glassed, inakuwa inaitwa glass skinned. Sisi tunaelewana? Ehe, ndo Kiingereza hicho. Mwalimu niko hapa, hapa ni wapi jamani? Wageni karibuni. Leo ndo tunaanza day 1 ya skincare route, skincare ya mwanamke feminine. Kwa kila Jumamosi tutakuwa tunajifunza skincare, skincare, skincare mpaka tukapomaliza. Nimetoa 30 days, lakini kuingia in depth my dear, unahitaji kuja darasani usome. Kuna watu wanasoma kule darasani kabisa, kuna wale wanaosoma wakafungue spa, waweze kufanya treatment, waweze kufanya hivi. Kuna wanaosoma skincare waende wakauze vipodozi mikoani, mjini, wapi wapi, dunia nzima. Kuna wanaofanya skin care classes kwa ajili ya wao wenyewe, kwa sababu wanapenda kujiinvestia tu wenyewe, wanajipenda tu, lakini hawapendi kutumia mikorogo, wachubuke, wapate makansa. Soma mdogo anti, so ndugu yangu, kama unapenda, unajipenda, kwa sababu wanawake currency yetu ni appearance. Nikitokeza hivi, toto huyo mtoto, Ukitaka uitwe huyo mtoto, kama hujaambiwa mtoto kauta, unaitwa huyo mtoto. Sisi tunaelewana. Sasa wewe wenzako wana turn heads, wanageuza shingo, jamani, jamani, jamani. Wewe hata kichwa, hata jicho haligeuki. Sisi tunaelewana, jicho haligeuki mamdogo anti. Umefuba, uko hapo mjini Dar es Salaam, uko Arusha mjini, uko Mbeya mjini, sijui nini, uko Kigoma, wapi tena kwingine, miji yetu ilichangamka, uko Iringa, uko Zanzibar. Sisi tunaelewana. Umepau pau pauka. Wewe ukishapaka lotion yako, unapiga glycerin juu, twende kazi. Sijui tunaelewa, kanyaga twende. Maisha ya mwili wa binadamu hayataki hiyo tu. Kwa kama unajipenda na kama unataka kutengeneza currency kupitia wewe, njoo darasa ndo hili. Siku 30 nimekupa bure, lakini darasani ndio kila kitu tunaingia ndani, ujue hivi. Huku ni juu juu tu mimi napita ili ujue upate hivi na hivi, sawa eh? So darasa letu rasmi, syllabus ni ile ile, Formula 1 ni ile ile, tembee, sisi tunaelewana? Ehe, so tuanze mamangu. Kauli mbiu yetu ya skincare, your appearance is your currency, sawa eh? Ehe. Kuna siku nilienda dukani, mimi kama mwalimu wa skincare na kama mwalimu wa feminine hapa Dar es Salaam, nilienda Kariakoo, nilienda maduka mengine na nilienda Mlimani City, nikauliza okay, nataka product kwa ajili yangu. Wakaniangalia, ngozi yako unatakiwa upake hiki na hiki na hiki. Okay, what about kama niko sensitive? Ah, uko sensitive? Oh jamani, hujasema. Nikaambia okay, basi tapaka hii na hii na, yaani najaribishiwa vitu, sijui unanielewa. Ehe. Sasa sisi wenye sensitive skin, sensitive skin bwana, sio mtu wa kucheza naye. Yaani ki reaction kidogo kutu, asubuhi unajipu la kulitibu miezi na miezi na miezi. Kwa sisi bwana, ukikutana na sisi sensitive skin, hata mwenyewe unaogopa, kwa sababu hata mimi nikienda kwa dermatologist na kitu cha kwanza namsikiliza, afu naambia okay doctor, do you know that I'm a sensitive skin? Tayari anaogopa, yani anakuwa na wasiwasi. Sisi yani kidogo tuna react kidogo, kuanzia chakula mpaka ngozi. Kwa hiyo imeanzia ndani mpaka nje. Ndio maana mimi nasema nikitaka kumfundisha mtu mambo ya skin care, bora nianzie ndani. Baada ya kujua ngozi yake, niingie ndani, nimsaidie ale vyakula hivi na hivi na hivi ili aache. Kwa sababu ukishatibu ndani, kutibu nje ni dakika sifuri, yani mseleleko. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo hapa you type. So mwili wa binadamu una aina nne tu za ngozi. Sasa hivi wameongeza 5. Kuna normal skin, kuna oily skin, mafuta, normal kawaida. Kuna dry skin, kavu. Kuna combination skin, mchanganyiko. Sawa eh? Alafu kuna hizi sasa zenye sensitive wameiweka namba 5, 1 2 3 4 5. Sasa sensitive tumegawanyika pia. Mwenye normal anaweza kaa normal and sensitive. Mwenye oil anaweza kaa oil and sensitive. Mwenye dry anaweza kaa dry and sensitive.
Sawa, sijasikia kuhusu combination sensitive, sijasikia. Ni hizi, kwa hizi hii ya tano imegawanyika mara tatu. Kwa hiyo unapompata mteja ananunua vitu kwako, oh, karibu kuna hii, kuna hii, kuna hii. Ukiona akuulizi wewe ni ngozi gani, ondoka, kimbia. Yaani labda umempenda sana na Mungu anaitaka hiyo hela umpe. Mimi nikifika sehemu nataka kununua kitu najifanyaga mjinga mjinga. Unataka nini? Karibu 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 karibu, unakaa asante. Unataka product zangu za uso nini, niwe mtoto mzuri, ni wake, niwe na ngozi nyororo, glass skin. Ah, basi kuna hiki na hiki, utumia hii na hii. Nakusikiliza tu, nakusikiliza kumaliza, kwamba umemaliza okay. Hamna kingine unaweza kunishauri? Asiponiuliza ngozi yangu aina gani, naondoka, naambia basi nitarudi, hamna shida. Hanioni tena hapo, sababu najua atanipiga na ataniuzia vi product ambavyo vinaenda kunitoa manundu, machunusi, ataniharibu ngozi yangu na kutreat ngozi yenye sensitive skin, my dear. It takes more than 2 months kukaa sawa, miezi miwili. So tulia, kwa sababu tuna discuss skin type. So normal skin inakuwaje, oily skin inakuwaje, dry skin inakuwaje, na hizi za kumix inakuwaje. So tuanze na utajuaje kwamba wewe una ngozi gani? Either mwanamume either mwanamke. Amka asubuhi. Sawa, kama unavyoamka asubuhi, saa 1, saa 12, saa 10, utajaza mwenyewe. Osha uso wako na maji ya vuguvugu, sio ya moto, sio ya baridi sana, vuguvugu. Alafu kaa for, mimi nashaurigi watu wakae for 1 hour kwa sababu wanaenda kazini. Hii assignment tufanye siku ambayo utoki, kama Jumamosi. Ehe, au kama Jumamosi unaenda jumuiya, lakini ndo unayo uende jumuiya urudi ndo uendelee. Kwa mimi kukushauri kabisa, nashauri lisali moja minimum, masaa mawili maximum. Ukae usiweke chochote usoni. Nawa tu na maji, usinawe na sabuni, maji tu. Chukua maji ya vuguvugu, nawa uso wako, toa tongo tongo, nawa, usiweke sabuni na kuomba. Alafu kaa for 1 hour, 2 hours. Sawa eh? Kaa, ukiona uso wako unatoa mafuta tangu umenawa uso, unatiririka mafuta usoni, sijakwambia kwenye shingo wala mwilini wala kwenye makwapa, usoni. Majasho nakutoka, majasho nakutoka, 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 nakutoka. Wewe ndugu yangu, wewe ni una uso wa mafuta, wewe ndo oily skin mwenyewe nakutafuta. Sawa? Ehe. Au ukikaa hiyo masaa lisali moja, masaa mawili, hapa kwenye paji la uso, kushuka kwenye pua mpaka kwenye chin, kidevu, ni mafuta mwanzo mwisho. Alafu kwenye mashavu huku pembeni huku ni mkavu kavu kavu kavu, mamdogo anti. Wewe ni normal skin. Ya, wewe ni combination skin. Yaani una mafuta na ni mkavu. That's combination skin. Sawa eh? Wewe ukiona umeonao huo uso wako umekaa. Umekaa, hakuna jasho, hakuna chochote, hakuna chochote. Utoki mafuta, utoki majasho, utoki, yani wewe ni mkavu kavu, ukivuta hivi ni mnasukumana, yani kama yani si useme sufuria iliyooshwa fika kaushwa. Wewe ni dry skin mamdogo anti. Si tunaelewana? Alafu normal skin sasa hawa. Akinawa uso hakuna mafuta, hakuna ukavu. Yaani havieleweki. Yaani hakuna mafuta, afu sio mkavu. Yaani mafuta kwa mbali, afu ukavu kwa mbali. Yaani huyo ni yani huyo ni normal, just normal skin. Sisi tunaelewa. Kwa hiyo fanya hiyo zoezi. Tukutane Jumamosi ijayo tukiendelea na darasa la skincare routine, part ya self care, upande wa ndani. Sasa nikufundishe ndani jinsi ya utakulaje, utaishije kila siku, ni vyakula, ni mafuta, ni maji yanakufanya wewe ngozi yako kureact, especially ukiwa na ngozi kama ya kwangu mimi nayo discuss hapa. Ukanawa uso ukakaa ukawa mkavu, alafu ukasikia kuwashwa. Nawashwa jamani, nawashwa. Nasikia kuwashwa, kuwashwa ndani ya lisali moja. Sikia kuwashwa, unajikuna, macho yanakuna, macho yanakuna, huku kwenye mashavu unakuna, videvu unakuna, kwenye pua unakunywa, lakini mkavu unajikuna. Mamdogo, wewe ni dry and sensitive, usibishane na nature. Sisi tunaelewana? And then ukakaa 1 hour, unatoka majasho, alafu unasikia kukunwa, unajikuna, najikuna, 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 lakini majasho yanatoka, lakini najikuna. Wewe ni oily and sensitive. Sasa unapoenda kununua product zako mamdogo, kuanzia leo umeshajijua. Ukifika dukani, Nimeshakufundisha trick. Wengi wanauza product hawajui wanachokiuza, hawajasomea, wanauza tu kwa sababu kuiga. Huyu anauza amefanikiwa, na mimi nikiuza nitafanikiwa. Yaani inakuwa ni competition fulani vya kipuuzi. Wewe fika dukani, muonana na mhudumu, msikilize mpaka mwisho. Ukiona akuulizi ngozi gani, mama mdogo, ondoka. Ila I'm pretty sure wenye maduka wale wenye maduka wenyewe wanakuwaga wanajua, wanayo knowledge ya kuuliza mtu. Sasa kama uniulize unaniuzia nini? Mimi nimeenda dukani sijaulizwa. Naambia okay, jamani nitarudi basi, naomba namba yako. Unioni mzee, nimeshapa chapa lapa.
Me? Obsessed with you?
Sawa. So for today, jua ngozi yako.
Me?
Kuendelea zaidi kuhusu hivi vitu, how to treat the skin, oily skin inatreatiwa vipi, inatreatiwa vipi.
Obsessed with you?
Darasa liko WhatsApp, karibu usome, usome na usome na usome, uwe konki, usitishwe tishwe. Unapanda ndege hapa, unaenda fika duty free, unataka kununua product za skin care, wanakuuliza swali la kwanza, okay, what is your skin type? Hapo sasa ndo kwenyewe sasa unaweza ukacheza nao. Oh, mimi am dry and sensitive. Ah, akisikia sensitive anashtuka kwa sababu anajua hii ngoma hii nikiharibu hapa nime. Alafu wenye sensitive skin ndo wanasue makampuni, ndo nikwambie sasa. Yaani sisi wenye sensitive skin kuisue kampuni ni dakika 0 na kuwa compensated. Huwezi kumpata oil skin peke yake anasue kampuni. Never. Sisi ndo tunapata ma reaction mpaka tunatia huruma. Kwa mtu akisikia tu huyo, we you are oil and sensitive. Anakaribisha na kiti kabisa, kaa nikuangalizie. Na hata maongezi yake yanakuwa tofauti. Tofauti na yule akija akisema mimi ni dry tu skin. Ah, huyo dakika 0 anachangamkiwa. Kwa hata ununuaji wa vitu uwe mwangalifu sana. Na hiyo dry na oily na sensitive nini haiko tu usoni, iko kuanzia kwenye utozi mpaka kwenye uwayo wa mwili wako mamdogo. Usije ukafikiri sasa ni uso, ni uso, ni uso kwa sababu ni reception. Ndio sehemu ya kuingia ndani. Kwa hata product vyako vya kupaka mwilini viwe hivyo hivyo, dry and sensitive, oil and sensitive, oily au dry au normal au combination. Sawa. Na ukienda dukani pale mafutani, hata bila kuulizwa na mhudumu, unaingia tu Google. Mimi nishajijua ni nani yangu. YouTube wanafundisha sana, ila kwa sababu watu hamjui kuitumia hata YouTube, sisi tuko hapa kuwafundisha. Tumia vitu fulani fulani fulani, lakini it's better ufundishwe na mtu ambaye yuko dermatology proven. Hii wanasema skin proven, skin experts, kwa sababu wanakuwa wamesomea ndani. Hawa watu wa YouTube wanakuwa tu ni watu ambao wamefanya imework. Kama mimi dry and sensitive nimetumia, imework, naweza kashauri dry and sensitive kokote duniani. Nafungua YouTube naanza nafundisha kwa sababu imenisaidia mimi. Kwa hiyo nikiingia kwenye oil sitakuwa na knowledge sana ya oil and sensitive, lakini nitakuwa na knowledge ya sensitive skins. Kwa hiyo sita base sana kwenye, utaona nitafundisha tu mambo ya dry and sensitive, dry and sensitive, kwa sababu ni kitu ambacho kimenisaidia mimi. Mwingine naye mwenye oil skin atafungua atafundisha oil and sensitive au oil skin hivyo, kwa sababu ndio kitu ana knowledge nacho. Lakini inakuwa advice kwamba uende kwa ma expert waliosomea au ma dermatology wakusaidie. Sio kila kitu aliyepaka Asha ukapaka wewe, aliyepaka Mwanahamisi ukapaka wewe. Mwanahamisi ana dry skin, wewe kwako ni oil skin. Utachukua vitu vya dry skin utaenda kwenye oil skin, vitadunda, mkorogo utadunda. Sisi tunaelewa. Na hata sunscreen, samani, sio kila mtu anapaka sunscreen. Yaani sio kila mtu anapaka sunscreen ya kila mtu. Chukua hii, Is it for sensitive skin? Bila hivyo sijapaka. Naweza nikapaka sunscreen nikajikuna, kumbe sunscreen sio ya kwangu. Hii tayari imeshaniachia mavidonda, naanza tena upya kutreat, unaanza kutreat ndani, uanze kutreat nje. Ah, jamani, sio kila sunscreen ni ya kila mwenye kila ngozi. Unapoenda kununua uliza, hii ni kwa ajili ya watu gani? Nyingine imeandikwa for all skin type. Mimi sijawahi kununua hivyo vitu vya all skin type, sijawahi kununua, sivitakagi kwa sababu vishaniharibu mimi mwenye dry and sensitive. Kwa mimi naomba sunscreen ya mtu wa dry and sensitive skin. Yaani akishasikia sensitive anachoka. Kwa hiyo nikija kutia hapo, mama mama, nawaka hivi barabarani kama jua. Kwa sababu nimepata vitu vya kwangu mimi, sio vya mtu mwingine, vya kwangu mimi. Usisahau kusubscribe, like na comment. Njoo WhatsApp ujifunze zaidi, uelewe zaidi jinsi ya kutreat watu wa ngozi za aina hiyo. Utafunga duka mamdogo ni kwa sababu huna knowledge ya vitu unavyoviuza. Huwezi kufungua biashara huna knowledge ya hicho kitu, ni uchizi. Yaani mnakuwa kama mnaharibiana. Njoo soma, upate knowledge, upata knowledge, kafungue biashara. Akija mteja wa kwanza, ukamtreat vizuri, akaenda kafaulu, atakuja na mwingine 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 na mwingine. Akienda kuharibikiwa mmoja, biashara utafunga.
The same goes kwa anayeuza product, the same goes kwa mwenye spa, the same goes kwa mtumiaji. Mimi nikishanunua product kwako ikaniharibu, sirudi tena. Ah, ile duka bwana unauza vitu fake. No, hawauzi fake. Ni wewe hujajijua wewe ni wa ngozi gani. Utalalamikia watu, ngozi vitu vyake fake. Anataka vitu sehemu anauza original. Jua kwanza skin type yako.